بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 4 min shahri llahi al-Muharram mwaka wa 1446 biidhnillahi ta'ala, kikao hiki cha Jumatano baada alfajri tutaanza kusoma risala fupi. Asli yake ni darasa ya Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala alipokuwa akisomesha kitabu Tauhid, akafasiri hii aya qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Hii darasa ikaandikwa katika kufasiri aya ya mwisho ya Suratul Kahf, na risala yenyewe sio ndefu, lakini ikaitwa kwa jina Ithaful Ilf bitafsiri akhiri ayati Suratul Kahf للشيخ عبد الرزاق ابن عبد المحسن البدر حفظه الله. Lakini kabla ya kuingia katika kuanza kusoma maneno au tafsiri aliyoitaja Sheikh Abdul Razzaq hafidhahu Allah Ta'ala ya hii aya Suratul Kahf, napenda nitangulize na maneno ya Imam Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah Ta'ala akitafsiri aya kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kuna maneno mazuri sana ambayo yatupa sisi changamoto ili tuwe na bidii katika kutaka kujua maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake. Qala Sheikh al-Allama Abdurrahman As-Sa'di rahimahullah, qawluhu kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, Qur'an hiki ni kitabu Allah amwambia mtume wake tumekuteremshia wewe kitabu ambacho kimebarikiwa. Qala As-Sa'di fihi khairun kathir, ndani ya kitabu hiki kuna khairi nyingi sana. Wa ilmun ghazir, na ndani yake kuna ilmu kadhalika nyingi mno. Fihi kullu huda min dalalatin, ndani yake kuna kila uongofu kutokamana na upotofu. Katika kila jambo unapotaka uongofu basi rudi katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, kitakuongoza katika uongofu. Wa shifaa'un min daa, ndani yake kuna ponyo na shifa Kutokamana na kila maradhi, yawe ni maradhi hisi kama vile mtu kuumwa katika mwili wake na maradhi mengineyo, Qur'an ni dawa. Na amradh maanawi, bimaana mtu akiwa moyo wake ni mgumu, haya ni maradhi, hakuna dawa bora zaidi inaweza kumponya kutokamana na maradhi haya kama kuisoma Qur'an kwa kuizingatia. Wa nurun yustada'u bihi fi dhulumat, na Qur'an ni nuru ambayo Muislamu huweza kuongoka kwa nuru hiyo katika kiza. Wa kullu hukmin yahtaju ilayhi almukallafun, na ndani yake hii Qur'an ipo kila hukumu wanaohitajia almukallafun, baina albaligh alaqil, kila aliyefika katika umri wa kubalighi na akili zake, akirudi katika Qur'an atapata mwongozo. وفيه من الأدلة القطعية على كل مطلوب، وفيه من الأدلة القطعية على كل مطلوب, na ndani yake muna dalili ambazo hazina shaka ndani yake za kukata katika kila anachokihitajia mwanadamu. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Na bila shaka kila anayeshikamana na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala huiona hii baraka katika maisha yake, aiona hii baraka kwa watoto wake, familia yake, katika riziki yake, katika kila jambo. Anayeshikamana na hiki kitabu ataiona hiyo baraka. Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kusema liyadabbaru ayatihi. يقول السعدي رحمه الله أي هذه الحكمة من إنزاله, hii ndiyo hikma ya kuteremshwa hii Qur'an, liyatadabbara an-nasu ayatihi, ili watu wapate kuzingatia aya zake hii Qur'an, fayastakhriju ilmaha wayataamalu asraraha wa hikamaha, ili wapate kutoa Waislamu ilmu iliyoko ndani ya kitabu hiki. Anapozingatia atakusanya ilmu nyingi sana ndani yake. Tena wataamali na kuzingatia siri zilizomo ndani ya hiki kitabu. Na kila mtu akiwa ni mfahamu zaidi wa kuelewa aliyoko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, azidi kuona maajabu katika hiki kitabu. Kila akiwa afahamu zaidi lugha ya Kiarabu, aelewa kinachosomwa pale, azidi kuona siri nyingi zilizoko katika hiki kitabu na hikma nyingi zilizoko ndani ya kitabu hiki. Fa innahu bitadabburi fihi wataammuli limaanihi, kwani hakika katika kukizingatia hiki kitabu na kutaamali maana yake, wa i'adati alfikri fiha marratan ba'da marratin, na mtu kurudia katika kuzingatia anapokisoma kitabu mara baada ya nyingine, tudriku barakatahu wa khairahu, wewe unaizingatia utadiriki ile baraka iliyoko ndani yake na khairi iliyoko ndani yake.
Au tudraku barakatuhu wa khairuhu, simja aweza kudiriki hapa ile baraka iliyoko ndani yake na khairi. Qala rahimahullah, wa hadha yadullu ala alhath ala tadabbur alquran. Na hii sehemu ya aya liyadabbaru ayatihi ni dalili inayohimiza kila Muislamu kuizingatia Qur'an. Wa annahu min afdalil a'mal, na kuwa kule kuizingatia hii Qur'an ni katika amali zilizokuwa bora kabisa, miongoni mwa amali bora kabisa. Wa anna alqira'ata almushtamilata ala at-tadabburi, na kuwa mtu kule kuisoma Qur'an kile kisomo ambacho ndani yake muna kuzingatia, afdalu min sur'ati at-tilawa allati la yahsulu biha hadha al-maqsud, ni bora zaidi kuliko mtu kusoma haraka pasi na kupata malengo haya. Na hapa kwa yule ambaye huisoma Qur'an, kuna wengine wasema nikiisoma taratibu sana sitomaliza, ikiwa ni mtu amehifadhi Qur'an afanye murajaa, pengine atakasome haraka na mwenzake asome, hamna shida katika hilo. Tenga wakati wa kusoma kwa kuzingatia na wakati wako wa kusoma kwa ajili ya kuirudia Qur'an. Kwa kuna wakati pengine wasoma nusu juzuu peke yake, lakini wasoma kwa kutaamadi, kwa utaratibu, na una wakati wako ambao wasoma kwa upesi kiasi bila ya kuharibu wakati unapofanya murajaa wa kuipitia ile Qur'an. Kuweza kusoma juzuu moja kwa dakika 20 mfano, kwa jisali moja ukamaliza juzuu zako tatu, lakini ukajitengea wakati usoma nusu juzuu, pengine ikachukua ile nusu dakika 20, 25, 30, taratibu, huku ukizingatia maana yake yale maneno unayoyasoma. Waliyatadhakkara ulul albab, ay ulul uqul as-sahiha, na wapate mazingatio wale walio na akili rezini sahihi. Yatadhakkaruna bitadabburihim laha kulla ilmin wa matlubin, ambao hukumbuka na kuzingatia kwa kuizingatia hii Qur'an kila ilmu inayotakikana. Fadalla hadha ala annahu bihasbi lubbi al-insani wa aqlihi yahsulu lahu at-tadhakkur walintifa'u bihadha al-kitab. Na hapa kuna dalili ya kuwa kwa kadri ya akili ya mwanadamu ndivyo anavyopata mazingatio katika hiki kitabu na kunufaika na kitabu hiki. Haya ni maneno ya Imam Sa'di rahimahullahu ta'ala akizungumzia faida kubwa anayoipata Muislamu katika kuizingatia Qur'an. Na hii kwa kweli yatuhimiza sisi tujibidishe sana katika kukisoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuzingatia. Aweza kuweka barnamiji Muislamu kwa siku walau aya mbili tatu akaelewa maana yake, imma kwa kusoma kile kilichoandikwa na wanawavyuoni katika tafsiri ya Qur'an, au kwa kwenda kusoma kwa yule anayefahamu akamsomesha na kumwelewesha maana ya kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, jambo ambalo leo wengi katika sisi tuna upungufu mkubwa sana ndani yake.
Kila mmoja ajitizame nafsi yake, aelewa na kufahamu zaidi. Waweza kumwona Muislamu kila siku asoma Qur'an. Kwa mfano asoma qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Hii sura takriban kila Muislamu humpitia katika siku yake kuisoma katika adhkar mbalimbali. Kwa mfano baada ya kila swala au katika adhkar zake za asubuhi na jioni. Lakini itasikitisha kuwa kila siku aisoma hii sura na aikariri mara nyingi, kisha lau kama utamsimamisha yule Muislamu umuulize, hebu nieleze min sharri alwaswasi alkhannas, hii khannas nini? Maana yake nini? Ukamwona mtu hajui na miaka yote iwe isoma, kila siku asoma, kesho atasoma tena, baadaye atasoma tena, ataisoma tena, lakini haimkeri katika moyo wake kuwa kwa nini mimi sielewi kile ninachokisoma maana yake nini. Angalau akajisumbua polepole, akaanza kujua kila sura anaoisoma angalau aya moja mbili maana yake nini, kwa sababu yataka tufahamu kuwa Qur'an ni ujumbe unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwetu sisi. Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'an ili sisi tupate kunufaika na hii Qur'an, na ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Sasa ikiwa kuna ujumbe unaotoka kwa Mola wetu ambao watuhusu sisi, kisha ule ujumbe uondoke duniani, wewe hujajishughulisha kuujua ni ujumbe gani, anitaka nifanye lipi Mola wangu katika huu ujumbe alionipa. Qur'an imeteremshwa ili tuifanyie kazi. Tutaweza vipi kuifanyia amali wakati hatuelewi maana yake nini? Kuna maneno nimeyazungumza katika darasa kwenye wiki hii, nikawaambia kuwa hii Qur'an tunaoisoma leo ndio hii Qur'an ambayo masahaba waliisoma wakaifanyia kazi, wakawa watawala katika huu ulimwengu, wakaweza kueneza Uislamu kila mahali walikoweza kufika katika huu ulimwengu kupitia mafunzo hiki kitabu ambacho leo sisi tukisoma. Ndio walitoka mfano wa Abu Bakr as-Siddiq na Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib na wengineo katika masahaba radhiyallahu anhum, kupitia mafunzo ya hiki kitabu hiki ambacho leo tukisoma, si kingine. Hakuna hata neno moja limebadilishwa, wala hakuna anayeweza kufanya hivyo. Kitabu hiki ndio kiliwafanya Waislamu watawale ulimwengu. Kwa nini leo sisi tuweze kuwa hivi? Ushawahi kujiuliza? Qur'an hii tunaoisoma hii ndio ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala sema, law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati Allah. Lau kama tungeiteremsha hii Qur'an juu ya jabali, lile jabali unaloliona lina nguvu, lara'aytahu, utaliona kwa macho yako, khashi'an mutasaddian min khashyati Allah, utaliona jabali likinyenyekea kwa hofu, likipasuka pasuka kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini mimi na wewe tuweza kusoma hichi kitabu miaka nenda miaka rudi, hata chozi mtu lisimtoke kusoma maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Habari hana, soma maneno.
Sasa huyu ana afadhali wasoma, kuna wengine hawakisomi kamwe. Mtu hasomi kabisa, aweza kutoa sababu kuwa mimi sijui kusoma, lakini hivi nikiwauliza, haswa katika hii sehemu tunaoishi sisi, kweli kuna mtu ana udhuru wa kutojua kusoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala? Wakati tulab alilm walillahi alhamdu wal minna wameenea katika kila pembe wasomesha watu Qur'an, wakati wewe watakana ukae chini ukipe wakati hiki kitabu ili ujifunze. Fahamuni ndugu zanguni, Allah subhanahu wa ta'ala akikisifu hiki kitabu asema wa innahu lakitabun aziz la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Akasema kuhusu hii Qur'an, hii Qur'an mnaoiona, wa innahu lakitabun aziz, hiki ni kitabu kitukufu mno, kina izza, kina utukufu mkubwa sana. Usitarajie kuwa kile kilichosifika na sifa hii kuwa ni aziz utakipata sahali sahali tu hivi. Kina izza, kama vile katika wanadamu mtu akiwa na izzatun nafs huwezi kumchezea. Na ndiyo maana hii Qur'ani ukihifadhi ukaiwacha bila ya kufanya murajaa, bila ya kuirejelea, wafanya nini? Ya kuacha, haina haja na wewe, ya kuachilia mbali. Ni wewe ndiyo una haja na hiki kitabu. Kwa hivyo usiseme kuwa mimi nitakipa muda mdogo hiki kitabu angalau nijue kukisoma. Hakina haja na wewe, ni wewe ndio wakihitajia. Watakikana ujitolee muda wako kwa ajili ya kujifunza hiki kitabu. Ukishajitolea muda, kuonekana huyu afanya bidii sana, kitaanza kukupa siri polepole tu. Mimi nina siri hii, kuna neema hii hujui iko ndani yangu, kuna hiki. Ama ikiwa bangaiza bangaiza tu, wewe wafanya ujanja ujanja na kitabu, wewe utaondoka patupu, hakina haja na wewe. Wa innahu lakitabun aziz. Zingatia sana haya maneno, ni sisi ndio tukihitajia katika maisha yetu. Qur'an imeteremshwa kwa ajili ya kuzingatiwa, kwa ajili ya kutendewa kazi. Watu wakafanya kutendea kazi ni kuyasoma tu yale maneno peke yake, ndio amal tunaoifanya. Kuwa asoma apate thawabu katika kule kusoma basi, si kuwa asoma aelewe ili afanyie kazi yale anayoyasoma. Na huwezi kuipata ladha ya Qur'ani kisawasawa mpaka ujifunze maana yake. Imamu al-Mufassirin Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah ana maneno mazuri yasema, inni la a'jabu mimman qara'a al-Qur'an wa lam ya'lam ta'wilahu. Inni la a'jabu, mimi nastaajabu sana. Ibn Jarir asema mimi nastaajabu sana mimman qaraa al-Qur'an, nastaajabu na yule aliyesoma Qur'an walam ya'lam ta'wilahu, kisha asijue tafsiri yake, maana yake. Kaifa yaltadhu biqira'atihi, vipi huyu atapata ladha kwa kuisoma Qur'an? Ile ladha ya Qur'an ataipata vipi wakati haelewi kile anachokisoma nini? Ladha ya Qur'an ni kitu kingine cha ajabu sana. Lau kama watu wangelikuwa wajua ile raha anaoipata yule anayesoma Qur'an akiwa aelewa maana yake nini. Na wala si jambo kubwa vile unavyofikiria kuwa haiwezekani. La, alhamdulillah, leo njia zimewepesishwa sana. Kuna tarjama ya tafsiri za Qur'an, Kwa lugha mbalimbali, hata Kiswahili pia, lugha ya Kiingereza. Leo utapata tafsir kubwa kubwa. Kwa mfano tu tafsiri ya Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, mwanzo mpaka mwisho, ikiwa sijakosea, imefasiriwa Kiingereza. Mwanzo ilianza polepole juzu za chini, kisha ukaifasiri yote mwanzo mpaka mwisho. Kwa mtu akanunua ile tafsiri kila siku akasoma polepole afaidike. Tafsiri Ibn Kathir kadhalika, Al-Misbah Al-Munir ambao ni ufupisho wa tafsiri Ibn Kathir, pia imeandikwa Kiingereza katika mujallad 10, volume 10 imeandikwa. Kila aya unaotaka kujua maana yake kwa undani waisoma. Na hii utasema labda iko kwenye vitabu tu, hata kwenye app pia. Leo umesaidishiwa kwenye simu yako, wa download tu angalia, wasoma. Sasa ni wewe mwenyewe tu. Ndio nasema tuna udhuru gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ilmu ya kufuata wewe mpaka ukiwa umelala juu ya kitanda chako, ya kufuata kule uliko. Maneno mazito haya ya Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, inni la a'jabu mimman qara'a al-Qur'ana wa lam ya'lam ta'wilahu kayfa yaltadhu biqira'atihi. Na lau kama mtu angejua ile ladha inayopatikana katika hiki kitabu na raha anayoipata yule anayesoma kitabu, basi muda mrefu sana angeuweka kwa ajili ya kusoma kitabu. Leo watu waishi katika dhiki sana, haswa katika asri hii tunaoishi ambayo imejaa mabalaa. Kuna maradhi ya ajabu bwana waweza kuyaona, haswa yale maradhi ya kinafsi. Waweza kumwona mtu amekaa azungumza peke yake, azungumza peke yake na nafsi yake, mpaka anyanyua sauti kwa ile dhiki aliyokuwa nayo. Lakini hii kitabu kumbe kiko juu ya shelf tu, akishika hivi akisoma, ile raha anayoipata katika nafsi yake enda kwenye ulimwengu mwingine. Lakini yapita mwezi hajaufungua msahafu, miezi miwili mitatu. Sasa huyu ni kusoma tu, watarajia vipi katika kuelewa maana yake mtu kama huyu? Ajabu, tuna hiki kitabu kisha tuishi na dhiki katika huu ulimwengu. Ni kweli Allah subhanahu wa ta'ala asema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Wasoma katika Qur'an. Anayeupuuza huu wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, huu kumbusho alioleta, basi huyo atapata maisha ya dhiki, maisha yake yatakuwa na dhiki sana. Dhiki kama Allah ameumba moyo wa mwanadamu haupati utulivu isipokuwa katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah, ala bidhikrillah tatma'innu alqulub. Usidanganywe bwana kuwa ukiwa na dhiki ukienda ukistarehe starehe fulani hivi, basi ile dhiki yako itakuondokea. Ni kweli yawezekana kuwa mtu akiwa na dhiki akaenda katika sehemu yenye mandhari nzuri, kuna mabustani ya kupendeza, akapata kiasi fulani cha utulivu, lakini akiondoka tu sehemu kama ile, ile dhiki yamrejelea tena, dhiki yake iko pale pale. Ila hiki kitabu kokote uliko ndio dawa ya yale matatizo unayoyapata ya kifikra, ya kinafsi, ndio dawa yake. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala ana maneno asema, fala shay'a anfa'u lilqalbi min qira'ati alqur'ani bitadabburi wattafakkuri. Katika kitabu chake Miftahu Dar as-Saada asema, fala shay'a anfa' lilqalbi, Hakuna kitu kilicho na manufaa zaidi kwa moyo wa mwanadamu min qira'ati alquran bitadabburi wattafakkur, kama kuisoma Qur'ani kwa kuizingatia na kufikiria wakati unapoisoma. Hakuna kinachonufaisha moyo wa mwanadamu kama kuisoma Qur'ani kwa kuizingatia na kuifikiria. Kwa hiyo ikiwa unataka kitu kilicho na manufaa na moyo wako, hutapata mfano wa Qur'an. Na kwa sababu hiyo biidhnillahi ta'ala tutasoma hii risala mwanzo, ikiwa ndio ufunguzi wetu wa tafsiri ya aya ya mwisho kabisa ya Suratul Kahf. Sisi tusoma kila Ijumaa Suratul Kahf, na hili janga lingine waweza kumuona mtu alhamdulillah hakosi kusoma Suratul Kahf kila Ijumaa, alhamdulillah ameshikamana na hii sunna. Lakini lau kama utamuuliza maswali katika hii sura, hana analojua mbali na kule kuisoma basi. Sasa kule kutojua nsahali, lakini suali laja kuwa kila siku mbona wasoma wala hujiulizi? Yani wapitia leo hujui maana yake, kesho hujui, wala haikukeri katika moyo wako kuwa kwa nini mimi sijui. Haya, tutasoma aya ya mwisho peke yake katika hii risala, sababu ina maneno mazito muhimu sana ndani yake. Kisha biidhnillahi taala tutaangalia katika kusoma somo la tafsir biidhnillah. Hiyo itakuja baada ya hii risala insha Allah. Kwa leo tufanye huo ni utangulizi. Insha Allah taala juma lijalo siku kama ya leo tutaendelea au tutaanza kusoma hii risala, kisha tutaendelea mpaka tuimalize insha Allah. Si ndefu, vikao viwili vitatu tutakuwa tumemaliza insha Allah. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. أسأل الله أن ينفعنا بما علمنا، وأن يزيدنا علما، وأن لا كلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.